Mfaa kila mmoja, asiye na fedha na mwenye fedha. Kwa hiyo hapata kuwa na kisingizio, hautasema mimi ni maskini na kwa hiyo nilishindwa kuokoka kwa sababu wokovu una bei kubwa. Jambo la pili, kwa nini wokovu hauuzwi? Ili mtu asije akajisifu. Labda nitoe mfano huu. Unajua Kahama bwana ni mji fulani hivi wanauita ni mji wa madini. Kwa hiyo vijana wana sifa sifa kweli kweli, utakuta wanapita na vigari gari fulani vya kwao vikali kali.
Yes.
Kwa hiyo akipita hivi yani mpaka na nyewe mnasema la, gari hiyo. Sio usafiri, gari. Kuna usafiri na gari. Hizo ST hizo ni usafiri, kinakusaidia tu ufike mahali. Ila kuna gari, yani ukikaa ndani gari gari kweli ya. Sasa Mungu hakutaka wokovu uwe kama magari makali walionayo watu, kwa sababu watu wangejisifu, wangejisifu.
Yes.
Mungu hakutaka wokovu uwe namna hiyo, usiuzwe. Unajua mtu akinunua Rolls Royce, atajipiga picha ngapi? Atajiposti mara ngapi? Utakuwa unamuona tu jinsi anavyojiselfie mwenzako kwa sababu ya gari kali alionayo.
Ndio.
Sasa wokovu ungekuwa hivi, wokovu ungekuwa ni iPhone 17 Pro Max, ungeona wenzako wanavyofanya hivi, wanajisifu. Wokovu ungekuwa ni Range Rover, ungeona wenzako jinsi wanavyojirange kwenye selfie. Wokovu ungekuwa ni Benz, ungeona wenzako wanavyojibenzi kwenye simu zao. Ila wokovu hujafanywa hivyo ili watu wasijisifu, ili asiwepo mtu wa kujisifu, ili matajiri wasijisifu. Nimekuambia wokovu ungekuwa unalipiwa, basi watu wangejisifu kama wanavyojisifu wakiwa wana magari makali. Unakuta kijana amenunuliwa Rolls Royce na baba yake, na kwa hiyo anajiselfie, picha haziishi. Tunasumbuliwa kule social media kwa sababu amenunua Rolls Royce, kwa sababu anajirenji, ana renji kali nyeusi au nyeupe, new model, na kwa hiyo anatutesa nayo mtandaoni. Yaani siku ya kwanza ya pili picha yuko na renji yake na kademu kakali pembeni hapo, utamwambia nini mwenzako? Wokovu ungekuwa hivyo tungeumia. Wokovu ungekuwa iPhone 17 Pro Max tungeumia. Watu wangejiselfie sana mzee, watu wangejiselfie. Yaani ndugu yangu na wifi zetu za bure tungeumia. Kwa hiyo Mungu ameuacha wokovu huo wa bure ili watu wasijisifu, ili wenye hela wasijisifu, na ili masikini wasiumie, kwa sababu masikini huwa wanaumia kweli kweli.
Yes. Amen. Ndio.
Akiona gari imepita ikamwagia maji, na sasa hivi mvua zilivyo kubwa hivi, unamtesa, ataenda kulala vibaya, atalaani balaa. Sasa wokovu ungekuwa hayo magari makali tungeumia. Wokovu ungekuwa ni macheni tungepigia sana picha. Wokovu ungekuwa ni mali nzuri, majengo mazuri, ndege hizi private jets tungeumia.
Yes.
Ila wokovu haulipiwi wala wokovu hauuzwi, ili asije mtu akajisifu, asije akasema unaona nimenunua wokovu kwa hela yangu. Kwa hiyo ana huru wote wa kujisifu. Mungu hakutaka hiyo kitu iwe hivyo, na kwa hiyo wokovu ni bure. Ambaye hana fedha anaweza access wokovu. Mwenye utajiri anaweza kuaccess wokovu. Asiye na fedha anaweza kuaccess wokovu.